Okay. Mambo yanakuwaje upande wako mpenzi mtazamaji wa Hot Chamber TV? Natumaini uko fresh kabisa na harakati zinaendelea kama kawaida. Leo ni siku nyingine tena na story kubwa kabisa ya leo ni kuhusiana na Tanasha Donna. Siku ya jana kuna stories mbalimbali ambazo zilipata sana kusambaa Instagram zikisema kwamba serikali ya Kenya imempeleka Tanasha Donna karantini kwa lazima kwa sababu alikiuka sheria pamoja na taratibu za nchi, yani alikuwa kwenye mikusanyiko ya watu wengi. Lakini baadaye ikajulikana kwamba zile stories zilikuwa hazina ukweli wowote, kwa sababu mida ya jana usiku saa 4 mwanadada Tanasha Donna moja kwa moja kama kawaida yake akaruka Insta Live. Alikuwa anawasiliana na mashabiki zake, lakini pia alikuwa anaongea vitu mbalimbali kupitia Insta Live siku ya jana. Basi baada ya Tanasha Donna kuruka live moja kwa moja kupitia Instagram, tukatambua kwamba zile stories zilikuwa hazina ukweli wowote ndani yake na hivyo zipuuzwe. Hasa kuna story moja kubwa kabisa ambayo imetutokea siku ya leo inayomhusu mwanadada Tanasha Donna. Ili kujua ni nini kimeendelea, kana mimi mwanzo mpaka mwisho. Mtangazaji wako anaitwa HD Hansi David, na hii hapa ni Hot Chamber TV kwa habari mbalimbali. Ni muhimu zaidi uweze kusubscribe ili uweze kuwa kwanza kabisa kupata habari zetu za kila siku. Of course, watu wengi sana tunafahamu kwamba Diamond Platnumz pamoja na Tanasha Donna waliachana mwanzoni kabisa mwezi wa tatu baada ya kutambulisha wimbo wao unaofahamika kwa jina la Gere. Lakini kuna wataalamu wa mambo ambao wanasema kwamba msanii Diamond Platnumz pamoja na Tanasha Donna walikuwa wameshaachana kabla ya kutambulisha wimbo wao wa Gere. Hivyo basi walirudiana kwa muda mfupi tu, baadaye walivyotambulisha wimbo wa Gere wakaja kuachana mazima kabisa. Hizo ni stories ambazo zinaendelea kupitia mtandao wa Instagram. Sasa kuna kitu kimoja ambacho kimepata kutokea siku ya jana moja kwa moja kupitia Insta Live. Kuna mashabiki wa Tanasha Donna wamegundua kitu kipya kabisa. Of course mpaka sasa hivi tunajua kabisa mkiachana lazima kuna mtu atapata mtu mwingine, lakini kwenye interview ambayo Tanasha Donna ambayo alipata kufanyiwa last week alipata kusema kwamba yeye kwa sasa hivi hadhani kama atakuwa tayari kuingia kwenye mahusiano yoyote, labda ikipita miaka 2 au hata miaka 4. Hayo ni maneno ya Tanasha Donna. Lakini kwa upande wa Diamond Platnumz hatujui ni lini tena atakuja kuingia kwenye mahusiano, lakini hatuzani kama Diamond Platnumz anaweza kupitisha miaka 2 au miaka 4 bila kuwa na mahusiano yoyote ya kimapenzi. Lakini kuna jambo moja jipya kabisa ambalo tumeligundua siku ya jana, na huenda mwanadada Tanasha Donna tayari ameshaingia kwenye mahusiano ya kimapenzi, na kama sio tayari basi huenda anaweza akawa mbioni kuingia kwenye mahusiano ya kimapenzi. Jana mwanadada Tanasha Donna alikuwa anaongea na mashabiki zake mbalimbali nchi tofauti kupitia Insta Live. Na kiukweli kabisa mashabiki wengi wa Tanasha Donna wanaenjoy kusikiliza sauti yake, wanaenjoy kuona sura yake kupitia Insta Live. Na siku ya jana ilikuwa ina utofauti kidogo. Jana kuna shabiki wa kwanza akampigia Tanasha Donna, baadaye akamalizana naye, lakini pia kuna shabiki mwingine akatokea ghafla tu moja kwa moja kutoka USA akampigia Tanasha Donna ili waweze kuongea mambo mawili matatu. Huyu shabiki si mwingine ni jamaa mmoja kabisa mzuri ambaye anafahamika kwa jina la Will Gaitens. Will Gaitens ni raia wa Marekani lakini ana asili ya kiblack. Hivyo basi wakaanza kuongea na Tanasha Donna moja kwa moja, na hii hapo ni video ambayo inamuonesha Tanasha Donna pamoja na Will Gaitens wakiwa wanaongea kupitia video call ya Insta Live. Moja kwa moja kuna comments mbalimbali ambazo tumeziona pa za mashabiki mbalimbali wa Tanasha baada tu ya kuona Tanasha Donna anaongea na huyu jamaa anayefahamika kwa jina la Will Gaitens. Lakini pale ambapo Tanasha Donna alikuwa anaongea na huyu jamaa moja kwa moja, ilijulikana kama wanafahamiana kabla ya ile call kupigiana, yani ni watu ambao wanajuana kabisa, kwa sababu kuna muda huyu jamaa moja kwa moja alicheza wimbo wake ili Tanasha Donna aweze kusikiliza, na mwanadada Tanasha Donna akasema huu wimbo ni mzuri sana, ninakuomba uweze kunitumia kwenye WhatsApp yangu namba. Kwa namna moja au nyingine inaonyesha kabisa kwamba Tanasha Donna na Will Gaitens wana namba za simu, lakini pia huwa wana chat sana hata kupitia WhatsApp.
Kuna baadhi ya mashabiki wakaanza kusema Tanasha Donna usitufiche bwana, utuambie ukweli kwamba huyu ndiye shemeji yetu wa sasa hivi. Kiukweli kabisa, moja kwa moja nikaenda kutembelea mpaka page ya huyu jamaa ya Instagram, anashughulika na nini. Huyu jamaa ni msanii na anafanya cover za nyimbo tofauti tofauti za wasanii wakubwa wa Marekani. Lakini pia mwezi wa pili Justin Bieber aliweza kumposti huyu jamaa kupitia akaunti yake ya Instagram. Kwa namna moja au nyingine ni msanii ambaye underground ambaye anafahamika nchini Marekani. Watu wengi wakaanza kuhisi sasa huyo ndiye mpenzi mpya wa Tanasha Donna, kwa sababu hata vile ambavyo walikuwa wanaongea kwenye simu siku ya jana kwenye Insta Live inaashiria kabisa kwamba ni watu ambao wanafahamiana na ni watu ambao huwa wanaongea mara kwa mara hata kupitia WhatsApp namba zao. Hiyo ni story ambayo kila mmoja alitamani kuijua kiundani zaidi, kwa sababu Tanasha Donna namna ambavyo alikuwa anaongea na huyu jamaa inaashiria kabisa kuna kitu ndani yao, na watu wengi walihisi kwamba sasa huyo ndiye mpenzi mpya wa Tanasha Donna. Unahisi kama ni kweli huyo ndo mpenzi mpya wa Tanasha Donna, je, wanaendana? Hizo ni picha mbalimbali ambazo nimekusogezea za huyu jamaa anaitwa Will Guytens. Utazitazama kwa makini kabisa na utasema, je, Tanasha Donna anaendana kuwa na huyu jamaa au Tanasha Donna na Diamond Platnumz ndio waliendana zaidi? Kwa sababu kuna baadhi ya watu walisema Tanasha Donna na Diamond Platnumz hawakuendana kwa sababu Tanasha Donna alikuwa na mambo mengi ya kizunguzungu zaidi, lakini pia Diamond Platnumz alikuwa na uswahili ndani yake. Hivyo ndivyo ambavyo mashabiki walivyokuwa wanasema. Lakini kwa siku ya jana baada ya mashabiki kumwona huyu jamaa, moja kwa moja wakaanza kusema kwamba Tanasha Donna anaendana sana na huyu jamaa, kwa sababu the way ambavyo walikuwa wanaongea moja kwa moja inaashiria kitu kimoja ambacho ni amazing sana. Sasa je, kama leo hii unasikia kwamba huyo ndiye mpenzi mpya wa Tanasha Donna, je, utasupport kwa asilimia ngapi? Au unatamani Tanasha Donna aweze kurudiana na Diamond Platnumz waweze kumlea Naseeb Junior? Hizo ni stories, lakini hapo chini ni special kabisa kwa ajili yako kuweza kucomment na kuachia comment yako yoyote ile kuhusiana na baada ya kuzitazama picha za Will Guytens pamoja na hiyo video ambayo alikuwa anaongea na Tanasha Donna moja kwa moja. Je, unahisi wataweza kumake perfect couple au unahisi Tanasha Donna kwa sasa hivi kweli itabidi atulie na asikilizie mpaka miaka 4 ipite, kama ambavyo alipata kusema kwenye interview kwamba hauwezi kuingia kwenye mahusiano yoyote kwa sasa hivi mpaka miaka 4 au miaka 5 iweze kupita. Asante sana. Hii hapa ni Hot Chamber TV, mtangazaji wako naitwa Hansi David HD. Kama ni kweli huyo ni mpenzi mpya wa Tanasha Donna, unahisi Diamond Platnumz hali yake kwa sasa hivi itakuwa? Achia hapo chini comment yako, lakini pia usisahau kusubscribe. Asante sana, tukutane muda mwingine tena.
Touch of Star.